Mara ya mwisho tulizungumza naye akasema anaenda kufungua kesi ya Rayvanny kuhusiana na swala zima la kutoa ujauzito wa Paula. Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Poa mwanangu. Bwana, mimi sitaki tucheleweshe mambo kwa sababu moja kwa moja tunaenda kwenye hili swala kesi.
Unakuwaga wa moto sana.
Kesi vipi hii?
Unakuwaga wa moto sana.
Kwa sababu tunamzuka nao tujue kesi imeendaje. Umeshafungua mashtaka, na kama umeshafungua imekuwaje, na kama hujafungua pia labda kuna hatua gani ambazo zingine ambazo umezichukua?
Nimecrash huo mchongo kwa sababu muda ambao nilikuwa nafikiria kutumia kule, nimeona bora niuwekeze katika kutumia kutengeneza mawe makali kama titiliti, umenielewa, na vitu vingine ambavyo vinakuja. Kwa hiyo niliua, afu niliona nitasumbua pia mawakili wangu tu bure. Yeah, ilibidi nistopishe tu mchongo kwanza. Tufanye kwanza mambo ambayo sasa hivi yanafanyika, then sijui, lakini kwa sasa hivi nime
Umestopisha.
yeah.
Umemwachia huru Rayvanny aendelee kutamba na mtoto mzuri Paula. Maana yake
Eti nimemwachia uhuru aendelee kutamba. Mimi sijajua kama ndo uhuru ama ni aje, lakini kwa sasa hivi sijajua ni kwa nini, yani kichwa kila nikilala nikiamka nikiulizwa jina lake ni Titiliti. Yani ukiniuliza Paula naona Titiliti, Rayvanny naona Titiliti, kwa hiyo Titiliti tu.
Yaani majina yao unabadilisha wanakuwa titiliti tena.
Ni Titiliti, Titiliti ama Titiliti.
Bah, titiliti hivi titiliti ina maana gani kwanza?
Umeona sasa vibe tu mwanangu. Yani Titiliti hii ni kwa ajili ya faida labda ya man, umeona?
Fans.
Titiliti ni slogan ambayo ni mpya ambayo nimeileta mimi yani. Titiliti ni vibe, so ni kama mbadala tu wa vibe. Titiliti ni watu wana pali, watu wana bangs, unajua yani ni vibe fulani hivi ambalo limepita kiwango. Ndio maana Titiliti. Watu wanakata mamishikaki, nyama choma, matungi, manini, umeelewa, watoto wakali, yani sehemu fulani ambayo ina vibe la kutosha, afu hakuna kitu kinapungua pale.
Titiliti. Kwa okay, kuna uwiano gani kati ukiambiwa Paula unasema unaona titiliti, ukiambiwa Rayvanny unaona titiliti, kuna uhusiano gani hapo? Kwa sababu umezungumza na umetoa maana vibe nini vitu kama hivyo, kuna uhusiano gani kati ya vitu hivi?
Yeah. Uhusiano ni kwamba siku zote binadamu yeyote anayetoka katika matatizo anahitaji kujipongeza ama kujipoza. Umenielewa? Kwa hiyo uhusiano ni kutoka kwenye maumivu na kuileta nafsi ama kuleta moyo katika furaha. Ndio maana nikaleta Titiliti kwa sababu nimechoka sasa kuwa katika upande fulani wa kukaa kila siku mwa, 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 hizo hapana.
Kulialia.
Ya hizo sasa ndio maana nikaona nije na Titiliti vibe, yani kwamba watu kama hakuna kitu kimetokea vile, yani watu wa
Kulialia basi. Paula katupwa kule pembeni.
Titiliti ti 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 ti, yani ni Titiliti tu, like Titiliti.
Kaachwa. Au sio?
Kwa nafikiri kingine labda ambacho naweza nikaomba kwa Paula, namuomba isikilize Titiliti.
Paula isikilize titiliti.
Ya, ikiwezekana Rayvanny, na natamani nafikiri
Awe video vixen au hujapanga huo mpango?
tutajaribu kuangalia, afu umenipa idea pia. Ya, ni idea nzuri mwanangu. Nafikiri naweza nikamtia kwenye video pia kama anaweza akawa tayari.
Atakaa vizuri mara Rayvanny alimshirikisha kwenye nyimbo yake akawa video vixen, lakini watu wameponda wakasema da bora Faima waliendana, lakini humo da jamani kama mwalimu na mwanafunzi.
Ya, sasa ile inabidi Rayvanny pia afikirie ni kwa nini imekuwa vile. Alafu ikiwezekana basi nitajaribu kama itawezekana pia nimtie kwenye Titiliti, pengine akawa na upepo.
Unaweza kumzidi Rayvanny.
Pengine hata Paula akawa na upepo zaidi. So namkaribisha kwenye Titiliti sababu video soon tu tunafanya. So ningemwomba pia Paula kiukweli, natamani asikilize Titiliti, na naamini kama ataniona na kunisikia basi naamini atagusa kuingia kwenye channel YouTube ya Khan P kwa sababu anaijua, afu atapata kuangalia. Najua lazima ataangalia. Nasubiri tu comment yake basi, kwa sababu Titiliti ni moto.
Titiliti ni moto mwanangu, lakini
Alafu Titiliti inaweza ikarejesha hadi vile vilivyopoteaga, sababu vibe lake sio poa.
kurejesha
Vilivyopotea
kama Paula
vinakuwa vingi, anaweza na yeye pia anaweza karejea pia, sio mbaya.
anaweza kurejea au amerejea, maana tunaona kama mzee baba nani kule Rayvanny kama yuko mwenyewe tu, Hatuoni zile fujo zile za picha picha mara wako wapi.
Unajua mwanangu, ogopa kitu kinaitwa titiliti. Ndio nakwambia kuna upepo fulani hivyo unaweza ukakumba dunia hapo kati afu ukashangaa. Kwa titiliti, titiliti sio bure. Sio mwanangu mwenye na vibe tu fresh nini.
Kwa na kuona una furaha sana.
Yeah, fresh kabisa. Kinyamwezi kabisa.
Kwa hiyo wale walikuwa wanasema Mwamba labda kiki, ukaambia sio kiki, lakini wengine wakasema labda Rayvanny kiki, hata mwenyewe unasema Rayvanny na Paula mimi najua biashara.
Yeah.
Kwa hiyo tuthibitishe kwamba ilikuwa ni biashara au.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja, vitu vyote vinakuwa vinajielezea, au sio bwana? Before niliongelea sana hayo matukio na kila kitu, afu watu wakasema huyu kiki na vitu kaa hizo na nini, au sio bwana? Lakini haikuwa kiki. Lakini kwa sababu niliamini kuna siku watakuja kuelewa. Sasa nafikiri wameshaanza kuelewa. Si umeona kila kitu kinavyoendelea? Lile vibe la kwanza sasa hivi liko wapi? Lile titiliti lao la kwanza liko wapi? Hakuna titiliti tena man. Kwa tunaendelea tu mdogo mdogo sisi, yani tunapiga tu hatua titiliti titiliti titiliti, tunajua tuko mbele tunafanyaje.
Sawa, tunafunga ukurasa wa kesi, tunajua umesema umetupilia mbali, si ndio?
Yeah man.
Tunafunga ukurasa.
Kwa sababu nina muda ni mchache afu mambo ni mengi.
Au sio?
Na nina mambo kama milioni hivi. Kwa inabidi kwanza niangalie ya mambo milioni niyapangue vipi, alafu haya mambo mengine sasa upepo tu.
Sawa, mambo kama milioni, lakini tunafahamu kati ya watu walikuwa wanasema hapa lazima shia mama Paula Kajala mwenyewe anajua mimi ni nani kwa Paula.
Yeah.
Ukasema ndoa lazima ipigwe pale. Vipi swala la ndoa tunataka tudokeze, maana ulizungumzaga, lakini watu lazima wajue iko pale pale, ilishakufa au ndo titiliti?
Unajua mpaka sasa sijatangaza ndoa kwa mtu yoyote zaidi ya ile ya P, au sio? So ndoa iko pale pale isipokuwa sijajua.
Nani?
Yeah, kwa sababu mpaka sasa hivi si unajua nilitangaza ilikuwa ni kwa mtu fulani ambaye kwa sasa picha lake nafikiri linajulikana. So mpaka sasa hivi sijatangaza. Kwa ndoa haijavunjika.
Mlango uko wazi.
Mlango bado uko wazi.
Yeyote anayekuja fresh kwa mashabiki, kuna wengine wanaelewa elewa watoto wakali vipi fresh.
Yeah, maana unajua inabidi ifike time mimi natoka kwenye show, watu nishawapelekea sana matitiliti, sharuka sana, tukanirudi nyumbani nikandwe kandwe, au sio bwana?
Na mama la mama.
Yeah man, nifanywe fanywe madude fulani hivi amazing.
Sasa bidi upate mtoto mkali kuliko Paula.
So yeah, of course ikiwezekana, kwa sababu mimi nataka ndoa.
Ndoa kabisa.
Ndoa kwa sababu mwanangu sasa hivi matitiliti atanichosha kwa sababu naamini kuna mashow kibao kule yatanihitaji. Kwa hiyo narudije nyumbani sasa afu niko single man. Inabidi kidogo ya nakuta kidogo mtoto ananikanda, afanya madude nini na nini na nini.
Ngumu.
Fresh yani. Na ndio maana nilitangaza ndoa kwa sababu nilikuwa najua kuna majukumu huko mbele yananikuta, lazima niwe na bebe.
Kwa mlango uko wazi, dirisha liko wazi, usajili muda wote.
Afu bahati nzuri mi kwangu usajili wangu kwa hili dirisha nilolifungua halitafungwa mpaka asajiliwe mtu. Halifungwi mpaka asajiliwe mtu.
Au sio?
Yeah man.
Kama sikuelewi.
Utanielewa tu. Halifungwi mpaka asajiliwe mtu.
Mtu.
Yeah. Mpaka asajiliwe mtu babu. Yaani haliwezi kufungwa hata kwa sababu tunaangalia TFF, tuongelee mpira.
Sawa.
TFF si wanaledirisha si au kafu akifunga.
La usajili
Kwa hata kama mtu umesajili hujasajili, wao muda wao ukishafika wana.
wanafunga.
Sasa mimi langu mpaka asajiliwe mtu ndo tunafunga.
Haijalishi muda, haina muda.
Haijalishi misimu au msimu.
Hata kama ni miaka mingapi.
Yaani misimu uwe msimu ama nusu msimu, robo msimu, mpaka tusajili ndo tunasajili ndo tunamaliza biashara.
Kieleweke.
Tunafunga dirisha ile ndwi na tukifunga tumemaliza.
Sawa, tunafunga ukurasa wa ndoa.
Yeah.
Kwa ndoa kama hivyo ulivyosema, mlango uko wazi, lakini ndoa bado ipo, lakini hujajua na nani.
Of course, yani kwamba ndoa bado iko pale pale kwa sababu yani kama kuna mtu nilitangaza kwamba nitamchukua alafu then baada ya pale kukatokea mieusho, haiwezi kuwa sababu ya mimi kufunga ule mlango babu. Mi wa kiume ujue.
Mlango uko wazi.
Alafu waga nikinyoka nimenyoka.
Wadada, fursa hii bana.
Yeah man.
Kenya, Tanzania, wapi, Afrika Mashariki, duniani kote.
Can't Yeah, wanakaribishwa.
Fresh mwanangu, tunafunga ukurasa wa ndoa, au sio?
Ukurasa wa ndoa tumalize hapo.
Sawa, okay. Leo tupo kivingine zaidi, lakini ukurasa mwingine, wewe msanii wa Bongo Flava Msanii wa mapiano, msanii ambaye una ndoto kubwa sana na ni msanii ambaye hatujaona ufake fake vitu, labda ukizungumzia Smart Sound tunaona tunakuja tunaona ofisi zenu kali nini, hatujaona kitu kama kuforce.
Yeah man. Yeah.
Lakini point yangu kubwa ni kuhusiana, kuna sakata ilikuwa inaendelea la msanii mwenzako Harmonize.
Nani? Yeah.
Tunajua Harmonize wakati ametoka kule WCB alihamia kwenye gang yake Konde Gang, na akawa na mjengo wake ule ambapo kulikuwa na swimming pool nini alipanga Mbezi Beach huko.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna sakata likatokea hapa kati, ikasemekana Harmonize amehama kimya kimya, hajalipa mwenye nyumba anasema anamdai kama milioni 150, alafu Harmonize amehamia kwenye mjengo wake mwingine. Wewe ukiwa kama msanii, kwanza sina uhakika kama ni kweli ama ni vipi, lakini nataka tuzungumzie kwenye situation, endapo kama ni kweli kwa wasanii una nini cha kuambia, lakini kama sio kweli, je, labda watu wanamzushia?
Acha nikwambie kitu kimoja. Siwezi kuongelea deep sana kuhusiana na mchongo kwa sababu mimi sijui chochote. Lakini acha nikwambie kitu kwamba sisi wabongo ujue tumekuwa na mambo mengi sana. Binadamu unapokuwa unapiga hatua unafanikiwa, ndivyo jinsi mambo kibao yanakuja huko nyuma. So nikisema nimuongelee kwamba jamaa aliondoka labda si akawa amekimbia si na milioni 100 na nini, mimi kwa kweli siwezi kuliongelea sana. Lakini mimi naamini kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao mimi nawaheshimu. Na sidhani kama anaweza akawa na design hizo za kuweza yani au kwamba akose milioni 100 si kulipia mjengo afu akimbie wakati anajua kabisa kwamba yeye ni star, watu kibao wanamwangalia na hizo ni skendo chafu. So inawezekana, sijui, kwa sababu mwisho wa siku naye ni binadamu. Lakini pia inawezekana pia wanamzushia watu ambao ni wabaya wake, kwa sababu pia ana watu wazuri ambao wanampenda na ana wabaya wake pia. Kwa hiyo kama ni kweli sio poa, kwa sababu sio kitu kizuri kukimbia na pesa ya mtu ambaye labda mlikuwa mna makubaliano kama hivyo, mmekaa na vitu kama sio poa. Lakini kama ni sio kweli, manake sio fresh pia kumchafua, kwa sababu mwamba yule ni mtu ambaye naye pia anapambana, anahangaikia maisha yake na familia yake na mambo mengine. So mimi niishie hapo.
Sawa, tunafunga ukurasa msanii mwenzako Harmonize, lakini ukurasa huu unaweza ukawa ukurasa mwingine wa mwisho kabla ya kwenda kwenye ukurasa wa ziada.
Yeah.
Wasanii jinsi wanavyotoka, wanavyotolewa kwenye lebo mbalimbali. Tumeshuhudia lebo nyingi sana hapa Tanzania. Nyingi nadhani unazifahamu kipindi hicho TMK, makundi ya Wanaume Family, sijui nani nani, mambo mengi kina Mabaga Fresh, sijui kina nani, vitu vingi sana vimepita.
Yeah. Umeongea watu nilikuwa nawapenda sana.
Hawa hapo.
Ai bwana, umegusa watu ambao nilikuwa nawafuatilia sana mimi muziki wao, yani japo watu wanauchukulia da huu muziki watu wanaimba muziki gani mgumu, lakini mimi sasa muziki ule nilikuwa naupenda sana. Umeongea watu ambao yeah, nawapenda sana, sio wako wapi siku hizi bwana basi.
Unawakubali. Bidi tuwafuatilie tujue walipo.
Yeah man.
Poa, lakini vile vile tumeona hapa katikati TMK wakaja mama wakasambaratika, wakafanyaje, ugomvi ugomvi kwenye makundi unakuwa, wakazalisha sijui Wanaume Family sijui nini, ikaenda ikaenda ya Moto Bendi mara ikafa, wengi wakahamia huku kahamia huku, lakini vile vile Harmonize akatoka kanisa lebo yake, lakini baadaye tukaona Diamond mtoto wake Rayvanny akampa lebo, sijui kampa sijui kaanzisha.
Yeah.
Tumeona tu kwenye uzinduzi next level and next level nini music NLM, lakini sasa amekaa muda mrefu kama miezi 5 6 imepita, juzi kamwachia msanii wake, lakini mapokezi tumeona, sina uhakika, lakini sio yale ambayo watu walitegemea.
Music, yeah. Watu walitegemea.
Ikiwa wewe kama msanii unadhani labda kinasababishwa na nini, promo ndogo au kuna haja ya kuwa na lebo au hakuna haja ya kuwepo na hizi lebo lebo kuongezeka?
Haja ya kuwepo lebo inabidi iwepo tu kwa sababu ndo utaratibu duniani kote. Lakini pia kusema kwamba ni promo ilikuwa ndogo kwa msanii wake na Rayvanny, sidhani, kwa sababu mimi nimeona wametumia power kubwa. Umeona, nimeona promo ilikuwa nzuri. Sema labda tu nahisi inategemea labda watu hawajamuelewa vizuri bado Chali mdogo mdogo hatamuelewa, kwa sababu sio kila mtu ambaye unaweza kaandaliwa kwa promo kubwa na nini, lakini bado mapokeo yako kwa watu yakawa kidogo mazito, aidha labda watu wakahitaji kukujua zaidi, kuona zaidi mwenendo wa kazi zako. So Tuchukulie tu mapokezi ndio yamekuwa hivyo kwa mshikaji, labda tuendelee kumpa time, labda panapo majaliwa Mungu anaweza akamsaidia pia na akafika mbali. Binafsi kiukweli mimi siwezi kuwa na ubaya. Mimi nimesikiliza kazi zake Chali, anafanya vizuri.
Sawa, najua kama umesikiliza katika EP yake, Mwamba anaimba kama Rayvanny.
Yeah.
Staili, sauti, lakini hata kumwangalia kwa muonekano kama mdogo wake.
Yeah.
Wengi walikuwa na comment, tumeona wambea huko mtandao wanasema bwana amekuwa lebo ya familia. Mara mbona dogo anaimba kama Rayvanny, atatoboa kweli?
Kama
Lakini tunajua hapo nyuma Harmonize alikuja aliimba kama Diamond akatoboa. Unazungumziaje?
yeah, manake pia hata watu ambao wanakuwa na lebo hawa wanaangalia na wenyewe ni watu wa aina gani ambao wanaweza wakadili nao kwenye aina ya muziki fulani. Rayvanny nafikiri yule Chali kamuona, na inawezekana yule Chali mwenyewe pia anamkubali Rayvanny toka long time, au sio bwana? Kwa hiyo kapita kwenye njia ambazo yeye anaamini zitamfaa. Kuimba kama Rayvanny, wacha tusubiri muda. Kweli anaimba kama Rayvanny. Ukisikiliza uangalie video wimbo wake unajua Rayvanny. Umeelewa? Kwa hiyo labda ndo njia zao pia, mimi siwezi kuingilia. Lakini kuhusu spidi zake na mapokeo kwa watu, wacha tumpe muda tuone. Kwa sababu bado tunaye muda mwingi sana wa kumsoma Chali kama atakuwa ni mkali au atabadilika labda baadaye kutoka kwenye Rayvanny kuja. So tusubiri. Lakini kama ulivyosema kwamba tulishuhudia pia Harmonize kipindi kile alianza kama nani?
Diamond.
Kama Diamond of course. Lakini baada ya pale upepo wake si ulienda. Baadaye sasa hivi ukiangalia Diamond na Harmonize, unaona kabisa Harmonize kuna kitu katengeneza tena cha kwake. Mimi naamini labda tumpe muda tu kijana wa watu.
Sawa, okay, tumpe muda, lakini katika tarehe ya walioipanga ilikuwa ni tarehe 24, siku ya kumtoa dogo anaitwa Mac Voice.
Yeah.
Lakini tukaona vile vile katika upande wa Harmonize alikuwa wa kwanza kwenye lebo yake, alitangaza kwamba atamtoa Chidi ambaye alitokea King Music kwa Alikiba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini imefika ile siku Harmonize akakwepa, akahairisha.
Akakwepa.
Rayvanny ambaye inasemekana labda aliiga, alitaka kutembelea upepo akajikuta yuko peke yake. Inawezekana ikawa ni sababu ya kutokwenda.
Hiyo ni michezo. Tujue mziki nao pia bwana una mambo mengi, ile michezo ya kimafia. Afu wale pale unajua wanajuana. Umeelewa? Yaani ukiongelea Rayvanny, Harmonize wale wanajuana. Kwa hiyo ina maana pia labda hatuwezi kujua labda ni tekniki zao ama labda tu mwamba kamuuza kamchomeshea mahindi mwenzie afu kasikilizia, kwa sababu tuliona Harmonize no Rayvanny wakati anamtambulisha msanii wake, mi niliona kwa Harmonize kuna maproducers kibao. Yeye alikuwa watu walikuwa na post tu anamuongelea tu Chidi. Umeelewa? Wanamuongelea tu, kuna maproducer kibao, wasanii kibao, kina Mario, kina nani wamemuongelea. Kwa hiyo si kwamba Chidi alitoa ngoma. Wakati wao wanatambulisha kutoa ngoma, huku watu wanamtambulisha kwa maneno. Kwa hiyo mi nafikiri Harmonize kacheza bonge moja ya karata pale. Kwa sababu cha kwanza Rayvanny kashindana na watu wengine kabisa, kwa sababu Chidi yeye alikuwa anaongelewa tu, wala hakuna hata ngoma. So naamini ni tekniki tu za kibiashara.
Kwa staili muziki wetu kweli unaweza ukafika mbali.
Tutafika tu mwanangu, tutafika tu. Yaani sikiliza nikwambie. Yaani mziki tutafika kwa sababu kila mmoja ana focus yake. Umenielewa? Na ndio maana tulikotoka tumetoka mbali sana. Tulianza na makundi kama ulikuwa unasema sijui kina Mabaga Fresh, kuna kina East Coast Team kipindi hicho sijui nini nini, tukaja kina Makamua zile nini wanaita Wakali Kwanza na nini.
Mabaga Fresh, TMK.
Kuna makundi kibao tulianza nayo na mabifu pia yalikuwepo. Sema unajua siku hizi kipindi hicho kulikuwepo hakuna mambo ya mitandao ya kijamii. Kwa zile zilikuwa zinaishia ile mtaa kwa mtaa kimenuka huku. Lakini sasa hivi ujue mambo kidogo yanarahisishwa kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Ndio maana tunakuwa tunaona mvutano mkali sana hasa kwa watu ambao wanakuwa ni kama wasimu. So mimi naona ni uchangamfu wa game pia. Mimi naona fresh tu tutafika.
Sawa mwanangu, tunafunga ukurasa wa sio?
Yeah man.
Fresh.
Yeah, kwa sababu naamini kwamba mziki mzuri siku zote unaishi. Mziki mzuri siku zote unaenda.